Kwa leo ambayo tarehe 17 watu wanakwenda namkumbuka, lakini namkumbuka Magufuli kwa kazi alizofanya Tanzania, namkumbuka alivyotumikia Watanzania, ambao sasa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuyaendeleza na anafanya. Lakini naomba Watanzania tuendelee kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan mkono, tusirudi nyuma. Mwaka 2025 Samia Suluhu Hassan anachukua fomu, anakuwa rais tena kwa mara nyingine mpaka mwaka 2030. Nisikilize ni waandishi wa habari. Mwaka 2025 Samia Suluhu anachukua fomu, anakuwa rais mpaka mwaka 2030. Wale wanaojidanganya danganya hapa katikati kwamba sijui watampinga, hii haipo. Samia Suluhu Hassan ndio rais wa mwaka 2025, mwaka 2030. Ndio sasa wananchi wanakwenda kumchagua. Na wananchi wakumuelewa kwa sababu wengi walikuwa msemei kazi anazofanya. Sasa hivi wananchi wamejua kazi anazofanya na wananchi wamejua pesa anazoleta kwenye makata na huko vijijini na kwenye wilaya. Kwa hiyo wananchi wamempenda. Kuna watu wawili watatu ambao bado wanapiga piga mguu chini. Haya yapo. Samia Suluhu Hassan ndio rais wa mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Naomba wananchi wa Mara tuendelee, Watanzania wote, naomba Watanzania na wananchi wa Mara tuendelee kumuiga Magufuli kazi alizofanya na tuendelee kumuiga na upendo aliokuwa nao. Na sisi kama Mara, unajua marais kama kwa mfano baba hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametengeneza sanamu nyingi sana. Na sisi tujiandae kutengeneza sanamu kwa marais wetu, kwa mfano Mkapa, Magufuli, tuwatengeneze sanamu ya kumbukumbu ili watu wote watakuwa wanaona, hata wale ambao watakuwepo uzazi utakuwa ukuja sisi hatupo, waone kwamba hizi ndio kumbukumbu rais ambazo tulikuwa nao. Kwa sababu binadamu yoyote sisi tutapita, wengine watakuwepo, kwamba hao ndio marais tulionao. Na tuwatengenezee kitu vizuri, so wanaweza kuwekewa hata kwa kumbukumbu sehemu moja. Kwa hiyo naomba wananchi kwa tunapoelekea kumbukumbu ya hayati marehemu Magufuli, tuendelee kumkumbuka kwa kazi alizofanya, tuendelee kumkumbuka na maneno aliyokuwa anatuasa sana, kwa maneno ya Mungu. Alikuwa anaweka Mungu mbele sana, na yeye alikuwa anataja Mungu, na Mungu ndio mwenye mambo yote, na Mungu ndio mwenye uwezo. Kwa hiyo na mimi naomba tu Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kuombea nchi yetu. Leo unamkuta watu wanamchafua, watu wamwandika kwenye mtandao mambo ya ovyo ovyo. Hii hapana, lazima tukemee, lazima tuheshimu viongozi wetu ambao wapo wanapumzika, na lazima tuheshimu viongozi wetu ambao sasa wamestaafu. Sasa tuna marais wawili wamestaafu ambao tunawaona, JK na Mzee Mwinyi. Lazima tuwaheshimu, tuwape hadhi zao, tuwape heshima zao kwa sababu wapo. Lakini sasa unakuta mtandao inaandika mambo ya ovyo, wanamshambulia JK mambo ambayo hata hana maana. Hapana, hao unaomwandika JK kwa mambo ya kipumbavu aache.